Majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Siku ya leo nimefurahi kualikwa au kuwa mmoja kati ya watu ambao wamefanya usafi. Nimefurahi UVDS wamenialika na wameniomba leo kuungana nao kwa ajili ya kufanya usafi jiji la Mwanza, hususan eneo hili la CCM Kirumba ambapo tunajua hivi karibuni tutakuwa na ugeni mkubwa wa naibu waziri mkuu ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kuzindua timu ya Pamba. Na kwa hiyo ninawashukuru sana. Huu umoja tunaweza tukaona wanafanya kitu kidogo, lakini wanafanya kitu kikubwa sana. Na hii ni moja kati ya kazi ambazo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, amekuwa akihimiza vijana kujitolea kufanya kazi za mikono. Lakini pia kilichofanyika kwenye kuzunguka huu uwanja wa CCM Kirumba leo, naomba iwe fundisho. Hiki ni kikundi cha madereva, makondakta na wasaidizi wake ambao wamekuwa wakijitolea kufanya usafi sehemu mbalimbali, lakini kuna vikundi vingi ambavyo hawawezi kufanya kama hawa ambavyo wamefanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza, na sisi wadau ambao tuna uwezo wa kufanya chochote tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kuwasapoti kila wanachokifanya ili waweze kufanya zaidi na zaidi.
Usafi.
Umuhimu wa usafi kwenye majiji yetu yote Tanzania ni kitu cha muhimu sana. Tunakumbuka sio miaka mingi iliyopita tumeanza kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na watu wengi wamelipokea na wanafanya. Ni kweli hawafungui maduka mpaka wafanye usafi kwenye mazingira yaliyowazunguka. Umuhimu wa kufanya usafi kutengeneza, kulinda mazingira yaliyotuzunguka pia kiafya. Kiafya pia ni nzuri kwa sababu inalinda afya yako wewe na ya mtoto wako na ya yule anayekuzunguka. Na tumekuwa tukiona watu wengi wamekuwa wakienda pia kwenye mahospitali. Vikundi vingi vimekuwa vikienda kwenye masoko, wamekuwa wakizunguka kufanya usafi. Kwa hiyo yule ambaye bado hajafikiria kufanya usafi kwenye mazingira yake aamke sasa kutokana na hawa walichokifanya, lakini pia na serikali inachokifanya. Asante.
Robert Makale, mimi ni mdau na mlezi wa kundi hili la tunaloliona hapa nyuma yangu. Katika mpango kazi wetu ni utaratibu, kila baada ya miezi miwili mitatu lazima tufanye jambo moja ambalo ni lesson, fundisho kwa jamii zetu za Kitanzania. Huwa tunafanya usafi maeneo mbalimbali na kwenye mataasisi mbalimbali tunakwenda kuchangia kutoa huduma mbalimbali. Lakini leo hii siku ya Ijumaa tumeona kwamba tuna kazi kubwa ya kuja kufanya usafi katika maeneo yanayozunguka uwanja wetu wa CCM Kirumba kwa scenario mbili. Kwanza ni kudumisha swala la usafi kama tamaduni zetu zilivyo. Sisi hatusubiri kuona mlipuko ya magonjwa, no. Sisi tunahakikisha tunaielimisha jamii kuhusu swala zima la usafi, kama vile serikali yetu inavyosisitiza na tunaipa sapoti serikali yetu. Mheshimiwa Rais amekuwa akitamka sana swala la kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi tunampa big up. Jamani, tuna kauli yetu tunasema mama atimize. Hiyo ndio kauli yetu sisi UVDS. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono hiyo. Lakini vile vile siku ya kesho ni siku muhimu sana kwa mkoa wetu wa Mwanza. Tumeona tuje hapa, ni mojawapo ya maadhimisho ya uzinduzi wa timu yetu ya Pamba Jiji. Kama alivyotangulia kusema dada yangu hapa, ambaye leo hii tumemwalika tushirikiane naye katika zoezi hili. Ni kweli kabisa jamii ya Kitanzania inapaswa kuwa makini katika swala zima la usafi. Usafi wa mazingira ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi. Sisi ni mwendelezo wetu, tutaendelea kufanya hivi na matukio ni mengi ambayo tumepanga katika mpango kazi wetu wa kuendelea kuyafanya hata nje ya wilaya zetu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mlimi Juma Musa Badu, ni mwenyekiti wa umoja wa makondakta daladala na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza. Sisi leo kwa dhumuni letu la kufanya usafi tarehe 9 ambayo tunakwenda tarehe 10 ya siku ya Pamba Day, tukaona sehemu kubwa ambao kwenye mazingira yetu, sehemu kubwa abiria watakuwa wengi, kuna watu wageni watakuwa wengi katika mazingira haya. Tukaona ni njema zaidi kutokana na jiji letu la Mwanza na uwanja mkubwa kama huu, ndio maana tukakubaliana Tukaamua leo tufanye usafi kwa maandalizi ya kesho ya Pamba Day. Na ndio maana tumekutana hapa kwa sababu ya mazingira haya ya usafi, kuiunga timu mkono timu yetu ya Pamba ambayo inaongozwa na jiji la Mwanza. Sisi tuna utaratibu tunao toka zamani. Kila mwisho wa mwezi tuna utaratibu wa kufanya usafi na ni kanuni yetu. Lakini leo tumeangalia, ndio maana sio leo sio mwisho wa mwezi. Ni mwanzo kabisa wa mwezi, lakini tumefanya hii kwa sababu ya hili tukio ambayo liliopo kwa juu ya mapokezi ya Pamba Day. Na tunazingatia sana usafi kwa sababu ya mazingira ambayo tuliokuwepo. Ndio maana tunajitahidi sana kusimamia mazingira yetu kwa yaendelee kuwa rafiki na mazingira safi. Salama. Na pia sehemu kubwa kuiunga mkono serikali yetu ya awamu ya sita, pia kupitia kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ni mwendelezo wa matukio kama haya ambayo anaendelea kuyafanya.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama anaweza.
UVDS.
Maendeleo daima.
Maendeleo daima. Hii ni salamu ya chama ya Umoja wa Makondakta na wasaidizi wake katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyowezesha asubuhi ya leo. Sisi tumeamua kufanya zoezi hili la usafi katika uwanja wa CCM Kirumba, wilaya hii ya Ilemela, kwa sababu kesho Mungu akitusaidia tukaamka uhai na salama, kuna jambo kubwa linalofanyika katika uwanja huu, jambo ambalo halmashauri yetu ya jiji la Mwanza imelibeba kwa mikono yote miwili. Sisi kama umoja wa makondakta na wasaidizi tukiongozwa na mwenyekiti wetu Bwana Mlimi Juma, tulikaa chini tukaona tufanye nini katika issue ya kuiandaa Pamba Day, lakini na vile vile kushirikiana na jamii tuweze kufanya. Sisi tukaamua tuweze kufanya katika siku hii ya leo. Tumefanya nini? Tumefanya usafi katika uwanja wetu wa CCM Kirumba kama mlivyoona ndugu waandishi wa habari, kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka tunapoenda kuhitimisha muda huu. Tumefanya zoezi hili kuweka mazingira haya yawe masafi, sio kwamba sio masafi, lakini tumefanya kuboresha mazingira yawe masafi. Watu wote atakayefika kesho kutoka mikoa mbalimbali kanda hii ya Ziwa, maana tukio la kesho ni tukio kubwa sana katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini na wilaya zote hizi mbili, Nyamagana na Ilemela. Lakini nimeona mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa wa Mwanza ameweza kufanya jambo kubwa sana katika kuiadhimisha siku hii kubwa, lakini amefanya kazi kubwa kuipandisha Pamba yetu jiji. Kwa kweli mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mtanda, sisi tunamshukuru kama vijana wa umoja wa makondakta na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini sio yeye tu, vile vile na wakuu wa wilaya zote hizi mbili, Nyamagana na Ilemela, mama yetu Mama Amina Makilagi na mkoa wetu wa Ilemela ambao tuko eneo lake hili Mheshimiwa Hassan Masala. Kwa kweli amefanya kazi kubwa. Sisi kama vijana wa umoja wa makondakta na wasaidizi hatuwezi kukaa nyuma tukaona viongozi wetu wa mkoa wanapambana ili kusudi mpira wa mkoa huu wa Mwanza uweze kupanda na uweze kuendelea. Kwa kweli sisi tumeona hapana, lazima na sisi tufanye usafi, lakini Mungu akitujalia kesho sisi wote tutakuwa katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kuishabikia Pamba, kwa ajili ya kuishangilia Pamba. Na Pamba tunasema kama Mungu akatupa uhai na salama, Pamba itapokuwa na sisi tupo kama vijana wa umoja wa makondakta na wasaidizi wake. Tunaiunga mkono na tunapambana mpaka hatua ya mwisho, mpaka ligi itapokuwa imemalizika. Pamba oye! Pamba safi!
Safi.
Asante sana ndugu waandishi wa habari.
Mwani, mmea wa baharini wenye virutubisho vingi muhimu kwa afya ya binadamu. Ni chanzo kizuri cha protini, nyuzinyuzi, vitamini, madini na antioxidants. Faida nyingi za kiafya za mwani ni pamoja na kuimarisha mifupa, kuongeza kinga ya mwili, kuimarisha afya ya uzazi, kusaidia matatizo ya mzio au allergy, kuimarisha afya ya moyo, kukuza nywele na kucha, kuzuia kuzeeka haraka, kupunguza uzito, kuchelewesha kukoma hedhi, kurudisha kumbukumbu kwa haraka, kurekebisha sukari, kuboresha hamu ya tendo la ndoa, kuongeza hamu ya kunywa maji, kuchochea urutubishwaji wa mayai ili mimba kutungwa. Pia mwani inaboresha afya ya macho, mfumo wa homoni, vidonda vya tumbo, usingizi, uvimbe, mfumo wa chakula, afya ya figo, kinga ya saratani, presha ya mwili, afya ya ngozi, kuondoa sumu mwilini, nguvu za mwili na kadhalika. Wasiliana nasi leo ujipatie mwani na kuboresha afya yako. Tupigie 0759 665555 au 0677 555550 pamoja na 0654 777778. Tembelea akaunti zetu kwenye Instagram @ddfherbalclinic_tz au @nifoproductstz, au tutembelee ofisini kwa Dar es Salaam tupo Dafri Market, Mwanza barabara ya Uhuru na Kisha Mapanda. DDF Herbal Clinic Isamilo, jirani na Lake Primary School.